Ni desturi kwamba kwenye mitambo inayotumika hapakosi wataalam wa kuishughulikia na kuirekebisha pindi inapopata hitilafu, na hali si tofauti katika ndege zinazotumika kwenye kambi za kijeshi. Basi baada ya kumwangazia rubani mahiri wa ndege za kivita za jeshi la nchi kavu Diana Aupe, hii leo mwanamke bomba ni Sergeant Karen Ndayala Kevogo. Mwanadada huyo ni mhandisi wa ndege ambaye amehudumu katika kikosi cha jeshi la nchi kavu kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Hii hapa simulizi yake.
Kwa majina ni Sergeant Karen Ndayala Kevogo na kazi yangu haswa ni mhandisi wa ndege katika jeshi la nchi kavu na kikosi cha Joint Helicopter Command. Nilipomaliza kidato cha nne nilijiunga na college ya nje. Niliweza kujifunza kuwa mhandisi wa ndege na katika hali ya masomo nikapata attachment na kampuni ya Kenya Airways. Na hapo ndo niliona hizi ndege za jeshi. Na hapo sasa ndo nikapata interest ya kufanyia hizi ndege kazi. Na baada ya hapo, baada ya muda wa miezi miwili hivi, nikaona advertisement na walikuwa wanataka technicians wa ndege. Na hapo ndo niliapply na nikaweza kujiunga na jeshi. Na sasa nikapata kuendeleza masomo yangu na experience yangu katika uhandisi wa ndege. Ni interest ambayo nilikuwa nayo kuanzia kitambo, na baada ya kumaliza na nikatia bidii katika masomo, na baada ya kumaliza masomo yangu ya kidato cha nne nilifaulu na nikaweza kujiunga na college ya Trans-Eastern Airlines Aviation College ambapo niliweza kujifunza masomo ya uhandisi wa ndege.
Sasa ulipokuja jeshi, ulikuwa unajua moja kwa moja unakuja kuwa mhandisi ama ulikuwa umekuja tu uingie kufanya kazi kama wanajeshi wengine?
Mara ya kwanza nilijua kuna ndege hapa, ndio kwa maana nikakuwa na hiyo interest ya kuingia jeshi. Kwa hivyo baada ya masomo yangu ya huko Recruit Training School ambapo ni masomo ya jumla ya kila mtu ni lazima upitie, kulikuwa na selection. Kwanza mtihani ulifanywa wa aptitude ndio ili waweze kusema kama unahitimu kwenda kwa kikosi cha ndege ama huendi. Na hiyo mtihani niliweza kufanya na nikapita, na hapo sasa ndo nikapata nafasi ya kufika kwa hichi kikosi cha jeshi cha ndege. Siku ya kawaida kwanza kazi huwa imepangwa siku iliyopita. Lazima ufike hapa kwa wakati unaofaa ndio ili uweze kutengeneza ndege, kuiprepare na uangalie ndege yote kwa jumla na sehemu vitengo kadhaa wa kadha ziko sawa, na ndio ili niweze kuidhinisha na niseme ya kwamba ndege iko sawa kwa kazi ya siku hiyo. Hizi components zote ni lazima ziwe in good condition ndio ili hii ndege iwe inaweza operate. Na pia kulingana na ile training ambayo tumepata, kawaida mwanajeshi anakuanga alert all the time. Mara kwa mara hata hizi vita zikipigana, mimi mwenyewe ni mwanajeshi na tunakuwa ndani. So kazi yangu hasa si technician tu peke yake, pia ni kuhakikisha ya kwamba bunduki inayotumika iko katika hali sawa na inaweza fanya kazi ya hiyo siku.
Na wewe pia, do you fire shots?
Kazi yangu si kufire shots, sasa hiyo ni kazi ya rubani.
Kwa hivyo pengine ukiona rubani amelemewa na wewe ni mwanajeshi, hakuna pia vile unaweza kujitolea na kumsaidia katika kukabiliana na adui kupitia bunduki?
Hiyo sasa naweza kabiliana nayo vilivyo kulingana na situation na vile itakuwa. Changamoto kubwa haswa ambayo tunakuanga nayo kikazi ni maeneo ambayo tunafanyia kazi. Tunapoelewa hii ndege ni ya vita, wakati wa vita ni lazima ubeat time, so hii kazi ni lazima uifanye in the shortest time possible ndio uweze kukabiliana na adui, na pia utilie maanani ile conditions zenye unafanyia nazo kama surroundings sio normal. Kitu ambacho najivunia haswa katika ile miaka nimefanya, mwaka wa 12 nilikuwa mwanamke wa kwanza ambaye nilijiunga na wanajeshi wenzangu na tukaingia Somalia kwa ile operesheni Linda Nchi. Jambo ambalo lilikuwa linanifurahisha haswa zaidi ni wakati ambapo nilikuwa natengeneza ndege inarudi na iko salama. Naamini ya kwamba hakuna Kitu ambacho hakiwezekani. Everything is possible. Kuna equal opportunities kwa trades zote ambazo we mwenyewe ungekuwa na interest ya kufanya.